Angalia Al Kheri Online TV.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa fursa hii ambayo na tunapata fursa ya kumsemesha katika sura ya dua. Ndugu mgeni rasmi, mwenyekiti wa JIMAT Taifa, ndugu mheshimiwa, ndugu Shekhe wa wilaya Sheikh Ramadhani na timu yako, mkurugenzi JUAKI, viongozi kutoka Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro, ujumbe wa wakurugenzi kutoka IPC, waalikwa wote katika dini mbalimbali ambao wamehudhuria hapa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimeambiwa nafasi yangu ni ya kuzungumza, kufafanua kwa undani kwa nini tuko hapa. Ni kweli wito huu ni wito unaotoka taasisi ya Muslim Propelling Family, MPF Foundation, ndio imewaiteni hapa. Sasa kwa nini imewaita hapa watu kutoka maeneo mbalimbali, viongozi wetu kutoka BAKWATA mpaka wakati shughuli zao waje hapa? Kwa nini? Hiki ndio kinatakiwa kizungumzwe. MPF ni taasisi ambayo imeanzishwa na ikapewa sajili kwa lengo la kurekebisha na kuboresha maadili, kwa sababu kwa jicho la MPF waanzilishi waliona kwamba kuna kuyumba kukubwa kwa maadili na kulikuwa kuna kila viashiria vinavyoonyesha kwamba kutakuwa na changamoto mbele ya safari kama maadili yasiposhughulikiwa. Naam, wakati MPF inaanzishwa haikupita miaka miwili, panyarodi wakatokea vijana wadogo wadogo wanaopita mitaani, wanapiga watu, wanatoboa watu na sema hii ndicho tulikuwa tunakiona kwamba kitakuja kutokea, na mengine mengi yakawa yanatokea tokea. Na jambo hili sasa hivi linaloendelea sasa hivi kwamba mtu anathubutu kutukana viongozi wenye umri mkubwa na vyeo vikubwa kwenye mitandao, hali ya kuwa yeye ni mdogo, ni kinda, ni changamoto za kimaadili. Hakuna mahali panapozungumza kwamba baba yako au mama yako hata akikosea basi utoke uwanjani uanze kumtukana. Hakuna. Hilo ni tatizo la jamii. Kwani baba zetu zamani walikuwa wakosei? Walikuwa wanakosea vile vile. Kwa hivyo ni miumbo, ni shift, ni mhamo wa mwenendo wa kitabia miongoni mwa watu wetu. Kwa hiyo MPF ilianzishwa kwa ajili ya kuboresha hilo eneo. Na likiboreka hilo, basi athari zake, matokeo ya upande huo yote yataondoka. Wezi wa maofisini wataondoka, wale wanaokemea wajawazito hospitalini wataondoka, wale wanaibia wagonjwa huko waliopata ajali, wanaopora wataondoka. Kutoka kuna salama salama salama, ndio lengo hilo ambalo la MPF. Kwa hivyo, kwa sababu ya haya yanayotokea sasa, tukaona kwamba tuna jukumu kubwa sisi pia Kuita watu kuwasemesha kama timu, utokee mdomo mmoja kwa watu wote wa eneo hilo, wamsemeshe Mwenyezi Mungu juu ya umuhimu wa kudumisha amani katika nchi yetu, kwa sababu Mungu ndiye anayeweka watu watawala katika viti. Wananchi kazi yao ni kutengeneza sababu ya mtawala fulani kuwepo, ndio huko kupiga kura. Mwananchi ukisha fanya jukumu lako, ukaenda kutengeneza ile sababu, ukaenda ukapiga kura yako, umeshaweka sababu ya unayemtaka. Sasa Mungu ndio anasema huyu aketi kwenye kiti na akae muda fulani. Tusije tukavuka mipaka tukaingilia kazi ya Mungu. Sasa tulikuwa hatumtaki huyu, unatokea huyu. Ndio tunakanyana hapa kwamba tu watulivu wakati wa kupiga kura na kupiga kura yetu kama tulivyoelekezwa. Wengi kusema kweli, baba zetu hatukuwachagua na mama zetu, tumewakuta tu kutokea na viongozi wakawepo. Mimi siwezi kumtoa shehe wa wilaya hapa kwamba shehe wa wilaya mimi sikutaki, nimemkuta. Kwa hiyo anachosema mimi nitakisikiliza. Kwa hiyo kwa haya nilizungumza, tumekuja kumsemesha Mwenyezi Mungu kama kinywa kimoja, kwa kutumia kinywa kimoja kwa timu nzima hii kumwambia Mwenyezi Mungu tunataka nini, kwamba tunataka salama ya jamii yetu ipite salama katika hili zoezi la kubadilishana uongozi wa juu kabisa katika taifa letu na vyombo vyake vyote. Ndicho tulichoitana hapa. Kwa hivyo tutaelekezana baadaye namna tutakavyoendea jambo hili. MC, naomba nikurejeshee hii maiki nikijua kwamba nimetimiza wajibu wangu japo kwa kiwango fulani. Asante sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mwenyekiti wetu wa kamati ya maridhiano na amani, ndugu yangu Alhadi Musa, Mheshimiwa kaka wa sapoti, katibu wa MPF, mwenyekiti wa halmashauri BAKWATA wilaya yangu Chauka, mwenyekiti katibu wa BAKWATA wilaya, wajumbe mbalimbali mliohudhuria kwenye kongamano hili muhimu, itifaki imezingatiwa. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote nimesimama hapo kwa niaba ya mkoa wa Pwani na kwa niaba ya ofisi ya Mufti kama nawakilisha. Kwa mkoa alitakiwa awepo hapa, lakini amepata dharura, kwa hiyo ameniambia mimi nihudhurie nimwakilishe kwenye jambo hili muhimu. Halijawahi kutokea katika wilaya ya Kisarawe. Nakwambia mwenyekiti Alhadi, hajawahi kutokea katika wilaya ya Kisarawe kufanyika jambo kama hili lililokusanya mamilioni ya watu, maelfu ya watu kwa ajili ya kuiombea nchi yetu ya Tanzania amani. Wallahi hajawahi kutokea, mimi nawaambieni. Niwapongeze sana sana kina kaka Sapoti na taasisi yao ya MPF. Leo imetuunganisha sisi leo hapa katika wilaya ya Kisarawe. Kuna viongozi mbalimbali wako hapa, kila mmoja kwa nafasi yake, kila mmoja kwa madhehebu yake. Tumekuja, lengo na makusudio ni kumlilia Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atupe amani. Amani anaita Mungu jamani, tunaelewana? Haleti mtu mwingine. Na ndio maana ukisoma usurubu wa Qur'ani katika sura Al-Baqara ile, na amani pia inaombwa, amani inaombwa. Nabii Allah Ibrahim alayhi salam aliomba amani pale aliposema Rabbi ij'al hadha baladan amina, Ee Mwenyezi Mungu ijalie nchi yetu ya Maka hii, ijalie Mwenyezi Mungu amani. Nabii Allah Ibrahim aliombea nchi ya Maka amani. Kumbe amani inaombwa.
Na wanaoombwa amani, wanaoomba ni viongozi wa dini jamani, ni muhimu hawa. Alhaji Musa kutoka huko amekuja hapa, sio bwege huyu wala mjinga. Ni kazi yake kuiombea nchi amani. Viongozi wa dini ni kazi yake kuiombea amani nchi. Nchi ikiviruguka, ikiharibika, watu wa kulaumiwa, watu wa kwanza ni viongozi wa dini. Nyinyi mmebeba roho za watu. Tunaona jamani? Kwa hiyo tunaona umuhimu wa amani. Amani inaombwa. Nabii Allah Ibrahim alayhi salam anaiombea dua nchi ya Maka, ya hadha baladan aminan. Mwenyezi Mungu ya Allah, tunakuomba uruzuku, uijalie nchi ya Maka amani. Alafu mwisho kabisa waruzukuhu min ahlihi min thamarat, na waruzuku watu wa Maka sempuli sempuli za matunda, riziki na vitu kama hivyo. Amani ni kitu muhimu. Kwa hiyo na sisi kama BAKWATA tunaungana na MPF. Na nikwambie mgeni rasmi, nikiwa kama mwenyekiti wa kamati ya amani katika wilaya ya Kisarawe, ninashirikiana vizuri ama tunashirikiana vizuri na taasisi hii ya MPF katika kutunza amani ndani ya wilaya yetu ya Kisarawe. Na nina uhakika leo tuko salama hapa tulipo, tuko salama kwa sababu MPF wao wenyewe ni amani, BAKWATA ni amani, Alhaji Musa ni amani, tuko salama. Hii kazi tunafanya kwa pamoja, ndugu mgeni rasmi, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, aliyadullah ma'al jamaa, aliyadullah ma'al jamaa, mkono wa Mwenyezi Mungu siku zote una lengo kwa wale wenye kushikamana. Kwa bitari BAKWATA wilaya ya Kisarawe, nyinyi wote mashahidi, mwenye macho aambiwe tazama, inashirikiana na wadau wote ndani ya wilaya ya Kisarawe vizuri, wakiwepo na leo hawa MPF. Kwa hiyo tunawapongeza jambo muhimu ambalo walilolifanya la kuiombea nchi amani. Sasa hivi ukiangalia kwenye mitandao, yani wakati mwingine mimi naona namwaga bora nizime hata simu yenyewe. Yaani ukiangalia kwenye mitandao utaona namna gani watu wanavyotumia ndimi zao katika kushawishi watu waingie kwenye machafuko. Wanatumia ndimi zao na simu zao kuwalaghai watu ili wasipige kura, ili amani ivunjike kwa maslahi yao wenyewe binafsi. Alafu kibaya zaidi, wewe Mtanzania lazima ujielewe, wewe Mtanzania jielewe wewe. Anayehamasisha maandamano yuko Ulaya, Marekani, familia yake ipo huko. Yeye ndo anazungumza maneno haya. Watu andamaneni, andamaneni. Kikiwaka hapa, mtu wa kwanza kuharibika ama kuumia ni wewe na familia yako huko hapa. Yeye yuko Ulaya. Hatuwezi kukubaliana na mambo kama hayo. Lazima kama viongozi wa dini tukemee. Nizungumze na maneno ya, nimalizie maneno yangu ya mwanazuoni mmoja Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, kuna maneno aliyazungumza, alisema, akasema al-asi al-khaifun khairun min al-abidul al-mutakabbiru. Chukua maneno haya, chukua maudhui hayo. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasema al-asi al-khaifu, al-asi muovu, anayefanya madhambi mbaya, muovu, lakini muovu huyu anamuogopa Mungu. Muovu huyu anaheshimu mamlaka yake ya nchi. Sikilizeni, huyu muovu huyu kweli ni muovu, lakini anamuogopa Mungu. Anafanya madhambi, lakini Mungu pia anamuogopa. Anaheshimu mamlaka yake ya nchi, anaheshimu. Akiambiwa na viongozi wake hakuna kuandamana, haandamani. Akiambiwa na viongozi wake tarehe 26 kapiga kura, anaenda kupiga kura. Sasa shekhe anasema al-asi Al-khaifu ni muasi Mwenyezi Mungu, asi muovu ambaye anayemwogopa Mwenyezi Mungu, khairu ni bora sana huyo minal abidun almutakabbiru, kuliko yule Muislamu muumini hamsu salawati, kuliko yule anaenda katika nyumba za ibada lakini jeuri fedhuri, kuliko yule anayeenda nyumba za ibada lakini jeuri fedhuri, anavunja amri za mamlaka za serikali. Serikali inamwambia usiandamane, dumisha amani, anasema mimi naandamana. Wakati Mungu wake aliyemuumba anamwambia atiu llaha wa atiu rasul wa ulul amri minkum mimtabihi. Atiu llaha, mtiini Mwenyezi Mungu, wa rasul na mtume, wa ulul amri minkum, na wale waliopewa mamlaka miongoni mwenu, ndio hao viongozi wa serikali. Na sisi wote mnajua nini maana ya toa. Atoa maana yake itibai awamirihi wajitinabi nawahihi, ni kufuata yale ambaye aliyeamrisha Mwenyezi Mungu azza wa Jalla na kuacha yale aliyokataza. Ndio maana ya toa. Sasa katika yale aliyoamrisha Mwenyezi Mungu kutii viongozi, nimesema mimi wa wilaya kutii viongozi, kasema nani? Kasema Mungu, atiu Allah wa atiu rasul wa ulul amri minkum. Chukua aya hiyo, mtiini Mwenyezi Mungu, mtiini Mtume Muhammad na watiini viongozi wenu waliopewa mamlaka. Sasa kama wewe upo unanisikiliza hapa, Mtanzania yoyote ananisikiliza, au Muislamu yoyote katika nchi hii, ukikengeuka aya hii ya Mungu, wewe umeasi. Muislamu wa kweli lazima aishi na aya hii. Kwa hiyo ndugu zangu, tuko hapa kumbembeleza Mwenyezi Mungu alivushe taifa letu salama kwa amani ndani ya uchaguzi huu, ndio kikubwa hapa. Kwa hiyo hawa watu waliofanya hapa, walifanya jambo hili, ni watu ni muhimu wa kuombea dua sana, na niwaombe sana idara yangu ya serikali ya hapa, nikianza na mkuu wa wilaya, hawa watu muhimu. Mkuu wangu wa wilaya, nadhani unanisikia, hawa watu ni muhimu sana hawa. Wewe upo kwenye kamati ya amani na ulinzi na usalama, mimi pekee nipo kwenye kamati ya ulinzi na amani na usalama. Hawa watu ni tunafanya kazi moja, hawa watu ni muhimu, lazima tushirikiane nao vizuri sana. Hawa watu wanafanya kazi kubwa sana. Ni wachache ambao kipindi hichi hukumbuka kukaa pamoja kwa ajili ya kumuomba Mwenyezi Mungu, ni wachache mno, lakini hawa wameona hapana, wakaona sisi watukusanyishe, tukae pamoja, tumlilie Mwenyezi Mungu. Wallahi niwaambieni, kila aliyehudhuria dua hii hapa leo, Allah atamjibu maombi yake. Wale ambao wanagombea ubunge, basi Allah atakupeni tena. Tia nia, Bwana ya Rabbi, kutokana na mkutano huu, wingi huu, hadhara hii, ya Rabbi nakuomba nina jambo moja mbili tatu, Mwenyezi Mungu niondolee jambo langu. Allah atashangaa tu, atakuchagua tu, shangaa siku unaingia ubungeni. Tunaona jamani eh? Kwa hiyo na uhakika kabisa leo tumekubaliwa maombi yetu. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sasa nimuombe kaka wa sapoti kwa heshima na taadhima, anayefuata sasa hivi kuja kuzungumza nasi ni kiongozi wa kitaifa katika kutetea amani ya nchi yetu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma anta salam wa minka salam wa ilayka yarji'u salam. Fahayyina rabbana bis salam wa adkhilna jannataka dar salam. Wassalatu wassalamu ala rasulillah ibn Abdillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin, amma ba'd. Mheshimiwa kaka yetu, kaka wa support, Kiongozi mkuu wa MPF, Mheshimiwa Katibu wa MPF, kaka wa Ikhlas, mwenyeji wetu Shekhe wa wilaya ya Kisarawe, waheshimiwa mashekhe wote mliopo hapa na viongozi mbalimbali. Leo ni jioni njema sana, tarehe 26 mwezi wa 10 2025, tunashuhudia kongamano kubwa ambalo limeandaliwa hapa wilayani Kisarawe kwa lengo la kuiombea nchi yetu ya Tanzania ivuke salama katika uchaguzi mkuu, lakini kuwaombea viongozi wetu wakuu wa nchi, Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na serikali yake kwa ujumla, ambayo ndiyo serikali yetu sisi wananchi wa Tanzania, ili Mwenyezi Mungu atujalie tuvuke salama. Mheshimiwa kaka wa sapoti, jambo hili ni kubwa ambalo linafanyika hapa Kisarawe, na nichukue fursa hii pia kuipongeza sana MPF kwa jambo hili, lakini pia kuipongeza serikali ya wilaya ya Kisarawe. Wakati wote tumeiona na kuishuhudia ikipambania amani ya nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Kamati ya Ulinzi na Usalama na serikali kwa ujumla na viongozi wetu wa dini, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA na taasisi mbalimbali wamekuwa wakifanya mambo ya kuiombea nchi yetu amani. Na jambo hili bahati nzuri limekuwa likifanywa na watu wa dini zote. Waislamu wamekuwa wakikaa kwenye maeneo yao kuiombea nchi. Ndugu zetu wa Kristo nao wamekaa kwenye maeneo yao wanaiombea nchi. Hili ni jambo jema sana. Kama tunavyojua kwamba nchi hii dini kuu ni mbili, Uislamu na Ukristo, na sote ni ndugu, tunaishi kwa amani na utulivu, na hakuna yeyote ambaye anayemtakia mwenzake balaa kwa sababu ya utofauti wa imani. Sisi ni ndugu kwa maana ya ukhuwatul insania, ule udugu wa kibinadamu, kwamba wote tumetokana na Adam na Hawa. Ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'il lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Huu ni ukhuwatul insania, udugu wa kibinadamu ambao tunao Tanzania. Lakini pia tuna udugu wa kinchi, ukhuwatu alwatania, udugu wa kinchi kwa maana kwamba sisi ni Watanzania, bila ya kuangalia dini zetu, imani zetu, wote ni Watanzania. Kwa hiyo kikinuka kitanuka kwa Watanzania wote, hakitanuka kwa Wakristo, hakitanuka kwa Waislamu, kitanuka kwa kila Mtanzania. Na sisi hatuhitaji kinuke, tunahitaji kinukie. Tunataka Tanzania inukie. Anayetaka kutia uvundo ili panuke, sisi tutatia udi na aludi, tutatia udi na aludi ili panukie. Hiyo ndio kazi yetu wa Tanzania. Kwa hiyo tuko hapa, amani inaombwa pia, pamoja na juhudi tulizonazo, lakini lazima tumuombe mwenye amani yake, Mwenyezi Mungu, Allah subhanahu wa ta'ala huwa salam. Katika jumla ya majina yake Mwenyezi Mungu ni amani, na ndio maana tunapeana maamkizi ya amani. Assalamu alaikum, tunatakiana amani. Wa alaikumus salam, tunatakiana amani. Na kwa wenzetu pia wanatakiana amani hivyo, amani ya Bwana iwe nawe, kwa maana wanatakiana amani, wamefundishwa hivyo katika imani zao. Na wengine wanasema shalom shalom, kwa maana ya amani. Kwa hiyo utaona kwamba dini zetu zote hizi zinahimiza juu ya sala la amani. Mimi nitamshangaa mtu ambaye anataka Tanzania amani ivurugike kwamba yeye ni mfuasi wa dini gani. Muislamu ni yule ambaye anawapa amani Waislamu wenzake kutokana na uadui wa mkono wake na ulimi wake. Alafu akasema pia Muislamu safi ni yule ambaye anawapa amani watu wote, wamesalimika na uadui wa mkono wake na ulimi wake. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa pia awape amani wasiokuwa Waislamu. Ukimwona Muislamu anawanyima amani wasiokuwa Waislamu kwa sababu yote ile, huyo hajamjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alislamu dinul amni wal istiqrar wa laysa dinul irhab. Uislamu ni dini ya amani na utulivu na kamwe si dini ya ugaidi. Kwa hiyo lazima utoe amani kwa watu wote, na ndio maana mashekhe wanafanya juhudi hizi ili iwepo amani. Amani tunayoiomba hapa si ya Muislamu tu, tunamtaka kila Mtanzania awe na amani. Na hata wenzetu wanapoomba huko makanisani ya amani, sio kwamba wanajiombea wao tu, wanawaombea pia hata ndugu zao Waislamu wanaoishi nao pia wawe na amani. Kwa hiyo wakati zimebaki hizi siku mbili, sisi kama Watanzania, nimeshuhudia tukimwomba sana Mwenyezi Mungu, na ninaamini inna rabbana la samiu dua, Mola wetu anasikia dua, anasikia maombi na tutavuka salama. Walillahi alhamdu, Tanzania hatuna ugeni wa kushiriki katika sala la upigaji kura. Tumepiga kura kwa miaka mingi, kila baada ya miaka mitano, kila baada ya miaka mitano tumepiga kura mara 7 takriban, na tumevuka salama, na hiyo ndio kawaida ya Watanzania. Tusikubali ushawishi wa namna yoyote wa kuivuruga nchi yetu. Hatuna mjomba wa kutujengea nchi hii. Tuangalie mifano ya wenzetu mbalimbali ambao wameharibu nchi zao, namna wanavyohangaika kina mama, watoto, wazee na hata vijana. Amani ikivurugika, sio kwamba shida watapata tu kina mama na watoto, hata sisi nyinyi mnaojiita vijana tutakimbiana. Likulli mri'in yawma idhin sha'nun yughni. Wewe angalia tu yalipotokea mabomu yale ya Mbagala pale, alafu yakatokea Gongo la Mboto, yaliyotokea, watu walivyokuwa wakikimbizana, mtu wajui anakwenda wapi, anamwacha mtoto, mtoto hamjui mama, hakuna anayemjua mwenzake, kila mmoja ya rabbi nafsi, ya rabbi nafsi. Sasa sikwambii katika uvurugikaji wa amani mtu anakukusudia hasa. Wanaume wanatembea, huwezi kwenda hospitali, huwezi kwenda ofisini, huwezi kutoka, huwezi kwenda mahala popote, ni hatari. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunaitunza amani yetu, tunahimiza amani, kwa sababu tukiwa na amani tutajenga nchi na yale matlaba yetu, mahitaji yetu yatakidhiwa. Maana kuna wengine wanadanganywa kwamba tuvuruge kwanza, tuharibu kwanza, tutajenga baadaye. Vijana hawana ajira. Changamoto ya ajira ni changamoto Ya kimataifa katika kila nchi. Sio vijana wake wote wana kazi, hapana. Ukupata kazi leo utapata kesho. Ni changamoto ambayo ipo na haitapatikana kazi kwa kuharibu nchi yako, hapana. Ni kuendelea kuomba Mungu, ni kuendelea kupambana. Watu wanapata kazi kila siku na wengine wanaachishwa kazi, ndio maisha yalivyo. Au haki inayodaiwa, haki bila ya amani haipatikani. Haki na amani ni watoto pacha, wanahitajiana. Haki iwepo na amani iwepo, na amani iwepo na haki iwepo. Na siku zote mwisho kuna wengine wanasema hawa viongozi wa dini wanahubiri amani tu, maaskofu wanazungumzia amani tu, mashehe wanazungumzia amani tu, mbona wazungumzii na haki? Hapana, tunazungumzia pia na haki, kwamba amani ni tunda la haki na haki pia ni tunda la amani. Maana kama huna amani utakwenda mahakamani, pataendeka wapi hiyo haki unaenda kuidai? Utakwenda hospitali? Utakwenda kazini? Hakuna haki kama amani haipo. Watu wanaingia dukani kwako, eneo lako la biashara, wanachukua wanachotaka. Haki unaipata wapi? Kwa haki inahitajika na amani pia vinahitajika maan, pamoja na vyote tunavihubiri. Kwa hiyo jambo hili kubwa ni jambo ambalo la kidemokrasia na ni haki yetu kama Watanzania. Tujitokeze tukapige kura kwa amani na utulivu, tufuate maelekezo ya jeshi la polisi, tufuate maelekezo ya tume ya uchaguzi, tufuate maelekezo ya msajili wa vyama ambao vyama vya siasa vimeendelea kuyatekeleza. Hatujasikia wakigombana wanasiasa kwenye sera zao, hatujasikia wakitukanana, hatujasikia vurugu. Kwa hiyo tunaamini hata siku ya uchaguzi pia watazingatia zile kanuni na taratibu walizojiwekea. Na sisi kama wananchi tutakwenda kupiga kura, tutarudi nyumbani. Atakayempa Mungu ndiye huyo kampa, na atakayekosa anasema alhamdulillah, nitasubiri wakati mwingine, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye anayetoa. Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alkhairu innaka ala kulli shay'in qadir. Mungu ndiye anayetoa utawala, ndiye anayetoa ufalme, na hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Mamlaka zote zinatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukichezea mamlaka duniani, hakuna mtu ambaye amechezea mamlaka akawa salama dunia yote ile, kwa sababu zinatoka kwa Mungu na zina sulta, huwezi kubaki salama. Kwa hiyo lazima tuziheshimu, tuzitii, muda wa kuwa hawayafanyi yale ambayo. Mheshimiwa kaka wa sapoti, ndugu yangu, leo ni siku ambayo ni muhimu sana, na mimi namshukuru Mungu nimepata taufiki ya kuhudhuria kwenye kongamano hili. Hii ni shughuli ya pili sasa nahudhuria kwa siku ya leo. Niwapongeze sana wana Kisarawe kwa jambo hili. Naamini nanyi mtashiriki katika swala hili, wala tusiseme kwamba ataenda fulani mimi nitakaa. Hapana, nenda katiki wewe mwenyewe, kwa maana piga kura wewe mwenyewe. Kutiki maana yake ni kuweka ile alama ya vyema kwa unayemtaka, kafanye mwenyewe, wala useme mke wangu wewe nenda bwana, mimi nimechoka, mume wangu wewe nenda, mimi nimechoka, inatosha yako. Wewe tumia haki yako ya kikatiba, nenda kapige kura, kamchague unayemtaka. Lakini kubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jambo hili lipite kwa salama na amani.
Baada ya kusema haya, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kuibariki nchi yetu ya Tanzania, aendelee kuwabariki viongozi wake. Allahumma rabbana aminna fi awtanina. Allahumma rabbana aminna fi awtanina. Allahumma rabbana aminna fi awtanina. Wahfadh ra'isatana ad-doktora Samia Suluhu Hassan min jami' al-a'da wa min jami' ash-shururi wa kifayati jami' al-umur. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rahim, Ya Malik, Ya Allah, Ya Quddus, Ya Allah, Ya Salam, Ya Allah, Ya Mu'min, Ya Allah, Ya Muhaimin, Ya Allah, Ya Aziz, Ya Allah, Ya Jabbar, Ya Allah, Ya Mutakabbir, Ya Allah, Ya Khaliq, Ya Allah, Ya Bari, Ya Allah, Ya Ghafur, Ya Allah, Ya Qahhar, Ya Allah, Ya Wahhab, Ya Allah, Ya Razzaq, Ya Allah, Ya Fattah, Ya Allah, Ya Alim, Ya Allah, Ya Qabid, Ya Allah, Ya Basit, Ya Allah, Ya Ghafir, Ya Allah, Ya Rafi, Ya Allah, Ya Muizz, Ya Allah, Ya Muzil, Ya Allah, Ya Sami, Ya Allah, Ya Basir, Ya Allah, Ya Hakam, Ya Allah, Ya Adil, Ya Allah, Ya Latif, Ya Allah, Ya Khabir, Ya Allah, Ya Alim, Ya Allah, Ya Azim, Ya Allah, Ya Ghafur, Ya Allah, Ya Shakur, Ya Allah, Ya Ali, Ya Allah, Ya Kabir, Ya Allah, Ya Hafiz, Ya Allah, Ya Muqit, Ya Allah, Ya Hasib, Ya Allah, Ya Jalil, Ya Allah, Ya Karim, Ya Allah, Ya Raqib, Ya Allah, Ya Mujib, Ya Allah, Ya Wasi, Ya Allah, Ya Hakim, Ya Allah, Ya Wadud, Ya Allah, Ya Majid, Ya Allah, Ya Ba'ith, Ya Allah, Ya Shahid, Ya Allah, Ya Haq, Ya Waqib, Ya Allah, Ya Qawi, Ya Allah, Ya Matin, Ya Allah, Ya Wali, Ya Allah, Ya Hamid, Ya Allah, Ya Muhsin, Ya Allah, Ya Mubdi, Ya Allah, Ya Muizz, Ya Allah, Ya Muhyi, Ya Allah, Ya Mumit, Ya Allah, Ya Hayy, Ya Allah, Ya Majid, Ya Allah, Ya Ajib, Ya Allah.
Ya Wahabu
Tub alaina warhamna
wanzur ilaina, ya Tawwab
tub alaina,
ya Ahadu
tub alaina warhamna wanzur ilaina, ya Tawwab tub alaina,
ya Samadu
tub alaina warhamna wanzur ilaina, ya Tawwab tub alaina,
ya Qadiru
tub alaina warhamna wanzur ilaina, ya Tawwab tub alaina,
ya Muqtadiru
tub alaina warhamna wanzur ilaina, ya Tawwab tub alaina,
ya Muqaddimu
tub alaina warhamna wanzur ilaina, ya Tawwab tub alaina,
ya Muakhiru
tub alaina warhamna wanzur ilaina, ya Tawwab tub alaina,
ya Awwalu
tub alaina warhamna wanzur ilaina, ya Tawwab tub alaina,
ya Akhiru
tub alaina warhamna wanzur ilaina, Tub
Unaangalia Al Kheri Online TV.